Kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amewadiriki maafisa wa polisi kumkamata atakapoongoza awamu ya pili ya maandamano ya halaiki hapo kesho. Akiwahutubia waumini katika kanisa la Jesus Teaching Ministry jijini Nairobi, Raila ametoa wito kwa Wakenya wote wanaoathirika kutokana na gharama ya juu ya maisha kujitokeza kwa maandamano hayo siku ya Jumatatu na Alhamisi. Mwanahabari wetu Kevin Wachira na mengi zaidi.
Viongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya walihudhuria ibada katika kanisa la Jesus Teaching Ministry jijini Nairobi kabla ya awamu ya pili ya maandamano ya halaiki dhidi ya serikali hapo kesho. Upinzani ulipuuzilia mbali tangazo la Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome lililoharamisha maandamano hayo.
Let me tell Mr. Koome that the rights which are enshrined in the Constitution, which Kenyans fought for, are not favors. They are not favors from any particular person or authority. We have complied with the law. And the law that is supreme in this country is our Constitution. Article 37 yatupa sisi haki kama Wakenya kuweza kufanya maandamano haya. Lakini tunapeana notisi kwa polisi tu ili polisi waje walinde usalama.
Kwa hivyo ile tumetoa ni notisi, sio ruksa tumewauliza. Wewe police inspector IG, hatujakuuliza ruhusa, huna ruhusa unaweza kutupatia.
Hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe koma, usilete fujo, usilete vurugu.
Kifungu nambari 37 cha katiba kinabainisha kwamba kila mtu ana haki ya kukusanyika, kuandamana na kuwasilisha rufaa kwa maafisa wa umma kwa njia ya amani na bila kujihami kwa silaha. Viongozi wa Azimio wamewadiriki maafisa wa polisi wawakamate siku ya Jumatatu.
Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote. Lakini ujue siku yako itakuja, wewe utawekwa pingu kwa ile makosa utafanya kesho. Sio bure.
Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari wa mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana.
Chama hicho cha muungano kinachoongozwa na Raila Odinga kinaitaka serikali ipunguze gharama ya maisha, ifungue seva za tume ya IEBC na kukomesha shughuli inayoendelea ya usajili wa makamishna wa tume ya IEBC. Gichuki Wachira,